Hello, welcome to B.T.P channel Behind the Plan. Hujambo jamani, swahiba, shikamoo na kusalimu, habari yako. Kwa wazungu wanasema good morning, good evening ama good night. Anyway, thank you so much, thank you so much for the love. Nawashukuru sana jamani, wapenzi ni nyinyi, ni nyinyi, ni nyinyi mniekao mjini. Anyway guys, kama huja subscribe unangoja nini? Nimesema pale pameandikwa like and then pale pameandikwa subscribe and then put the bell on so that kila time tuna post new hot trending stories unakuwa among the first people kupokea kama bado mambo yangali moto moto. Yani hapa ndipo utapata hot trending stories, hot trending news, usibanduke. Yani keti kitako and then get to see mambo yanavyoendelea. Anyway, kuna nini mjini? Yani kuna nini guys? Hey, jamani, hey. Yani hata sijui nianzie wapi, yani hata sijui nisemeje, lakini oh, mambo ni moto, yani mambo ni moto kama vile mnavyoona. I'm sure from the title mta understand. Hey, hey. So the person mnaona pale kwa screen anaitwa Yagga. Yagga sijui ni influencer, Yagga sijui ni TikToker, Yagga sijui ni Instagrammer, I don't know, mimi hata sielewi kabisa, yani sijui. Lakini namuonaonanga sana akiwa kule TikTok, namuonaona sana na influencers wa Kenya. Sielewi, but Kenya najua si Mkenya ama sijui, lakini ni correct pale chini. But anyway, people wanampenda sana because kwa vichekesho zake zenye huwa wanafanya most of the time, yeye ni mtu hupenda kuongelea kuhusu mambo ya mwili, yani body. Ukimwona pale anafanya zile, I think ni comedy zake, utaona ameweka picha pale za warembo sana sana kule Instagram unamuona anaonyesha watu wenye miili kubwa kubwa, yani wale waliobarikiwa jamani, wamebeba kule nyuma kunaitwa nyash, kama anavyoita yeye mwenyewe. So yeye ni mtu mwenye anapenda, acha tuseme hivyo, yeye ni mtu mwenye anapenda kwa sababu kulingana na zile skits zake, zile videos zake zenye anashoot nyingi sana, ukienda ukimfuatilia utapata anaongelelea nyash, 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 nyash. Si shida jamani, kila mtu na taste yake, kila mtu na kile ambacho anapenda kula. Mimi hapo sipingi. Wa kupinga ni wewe, maana unajua preference yako ni gani. Even hiyo jamani si topic ya leo. Sasa shida yangu ni hii hapa, ama tatizo ni hii hapa. Jamani wapenzi, si ndio? Kila mtu anapenda kenye anataka. Kuna vitu vyenye unaweza chagua na kuna vitu huwezi chagua. Kwa mfano maumbile. Mimi nilivyoumbwa mimi hivi, si kama vile wewe ulivyoumbwa wewe. Kuna vitu ambavyo ulibarikiwa na kuna vitu ambavyo sijabarikiwa navyo. Lakini yote tisa kumi tunamwachia Mungu Maulana aliyetuumba sisi sote. Tatizo langu ni hili hapa. Haina haja unikejeli mimi, haswa mpaka uende kiwango cha kutaja jina langu, kwa sababu unajua sina. Hapo jamani umenikosea heshima. Hapo jamani unanibody shame. Itakuwa tofauti kama tuko sote pale tunafanya hizo vitu, ukisema na mimi niko pale, hiyo ndio inaitwa comedy. Lakini comedy si comedy kama yule mhusika hayuko pale. Hiyo tayari ni kubody shame. Wale watu ambao wanamtetea wakisema ati oh, ni mtu anafanya comedy sijui na nini. Hapana. Comedy huwa comedy kama nyinyi wote mmehusika. Yule ambaye anaitwa hana mifupa mikavu yuko pale, ambaye hana nyashi. Wewe pia mwenye unasema una nyashi ama sijui, kwa maana nikimwangalia pia yeye sijui, lakini sitaki kuongelea mambo yake. Lakini si comedy hapa. Remember this is an interview bana. Hey, hii ni interview, lazima ukuwe very very, like take it as a serious thing. Uichukulie na uache mzaha jamani, kwa sababu ilianza ikiwa very serious hii interview, ikaenda ikiwa nzuri sana, lakini sielewi alitoa wapi hii upuzi ya kuanza kusema ati Obinna ati are you still with dem wa Facebook? Obinna akamwambia niko na yeye. Akamwambia are you sure? And that is one thing that you should just know. Hapo the interview was serious, and Oga Obinna saying that yes, we are still with dem wa Facebook, it's already a confirmation. Wale watu kwanza wenye wanasema ati oh, dem wa Facebook na Oga Obinna wamewachana. I am sure mliconfirmiwa kwa hiyo interview. Pale Oga Obinna akiulizwa are you sure, akasema eh. Akamuuliza wewe wapenda mifupa, wewe ni mbwa? Yani tayari amemtusi mpaka yule host. You guys, hebu turudi nyuma jamani.
I thought hizi interview zinafaa zikuwe na respect yani we ukiitwa mahali interview. Ndio maana mara mingi huwa tunasema hizi interview zinaweza zikakuharibia ama hizi interview zinaweza zikakujenga. Hii ni interview, hii si comedy skit umeenda kufanya pale. So ukifanya pale hizo mambo zako ukiongea ukisema ati oh, people will just take it as a comedy. No way. No way. People are not, you haukukuwa una shoot comedy na Oga Obinna. You were having an interview. That is the point. And in interview people take it seriously. Alafu kuna hii mambo ambayo interview ikishafanyika, people will not go and watch the whole interview. Wanakata tu kale kapart kadogo kenye umeongelelea. And that is the highlight of the whole interview. Kama kuna mtu mwenye hakuwatch interview nzima, anakuja kuelewa interview yenye ulienda ukafanya ilikuwa nzuri ama ilikuwa mbaya, kulingana na zile skits ambazo zile tu short short videos ambazo zinasambazwa mtandaoni kukuhusu wewe, kuashiria kama interview imekuwa nzuri ama interview imekuwa mbaya. Sasa niulize, je, saa hizi interview imeisha, kila mahali oh Yagga, oh Yagga, oh nyash nyash. Si shida, lakini let me ask you, that one was an interview, it was not a comedy. Hiyo haikuwa comedy, ingekuwa comedy hata ingekuwa inaongelewa because you have been talking about nyash for the longest time. But what we are talking about here, kenye tunaongelelea ni wewe kusema that Obinna wewe ni mbwa, Obinna wewe unapenda mifupa, eh? Like, what kind of questions are those? That is just body shaming someone in insult form. Unatusi Oga Obinna, unamtusi pamoja na demu wa Facebook. Kumuita demu wa Facebook ati ni nyashless. Like, yeah, and she has accepted her body. Na si ati kwa sababu hali, jamani, huyo msichana anakula. That girl gets everything that she wants. Anapata kila kitu anataka, lakini kuna wale watu wenye mili zao jamani zilibaki kuwa hivyo. Huwezi badilisha kitu, huwezi fanya kitu kuhusu mili zao. Eh? But it is not good. Those people at the background, wale watu wenye wako kule nyuma, jamani, mnacheka, mnachekeshwa na nini? What are you laughing about? It's not comedy here, it's interview. And it's high time that Obinna should know that people should have respect when it comes to interviews. Yeah, they are there to witness, but si lazima ati wacheke ndio ati tujue wako pale wanasikiliza pia wao. They can even be hearing those interviews, but they are respectful. So laughing means that they are accepting, wako kimoja na yule mwenye anaongea yale mambo kuhusu, because we cannot deny them from laughing. But sasa when someone is talking about body shaming someone and then you laugh, there are those comedy skits, kuna mambo mengine za kuchekesha na kuna mambo mengine si za kuchekesha. And in case someone asks you, what are you laughing, what will you say? I'm laughing because demu wa Facebook ameitwa mifupa, or I'm laughing because Obinna ameitwa mbwa ama anapenda mifupa. Like, what are you laughing for? That is the question. Mnacheka nini? Because Obinna mwenyewe amemwambia Yagga, stop. That is not the way. That is not the way, the direction tunachukua. I love the way wale wanataka Obinna wanasema ati yo Obinna sijui ali accept. No, Obinna didn't know. Na most of these interviews zenye Obinna hu host hajuangi wale maguest wanakuja kuongelelea nini. Hawajuangi, because most of these people, they maybe some they have never even be on interviews. So maybe sometimes it is their first interview. Some of them, they are nervous. Some of them, they want to gain popularity. Some of them, they want to be famous. So mtu anakuja tu pale anaongea kenye anataka, feeling that, hey, I have opened up my heart, only to discover later that umechafua you, whatever you have gone and spoken, you have actually spoken the bad thing. Kitu kibaya. Do you remember the Tanzanian girl mwenye alikuja akahostiwa na demu wa Facebook akaanza kusema wasichana wa Kenya hawajui kuoga? Do you understand that Obinna did not tell that person to say that? It only came out of her mouth without Obinna noticing. Now that's why Obinna was like, are you ready for this war? And that's why even when Yagga said that demu wa Facebook ni mifupa, Obinna was to stop him because he was like, no, this is not it. Hii si yenye nilikuwa natarajia. This is not the way to go. Hii si comedy. I repeat, this is not comedy. This is an interview. People should learn to differentiate between comedy and interviews. People just speak anyhowly on interviews, forgetting that whatever they are talking, and then somebody when is asked will be like, ah, it was just a joke. It was just a joke. This is a big interview you are being hosted on. Interview kubwa sana ambayo unaifanya. Everybody is listening at you. Kila mtu anasikiliza. And then you go ahead saying something like that. You are lowering your dignity. That is lowering your dignity. Lowering Obinna's dignity. Lowering Dem wa Facebook dignity. With your own Word of saying that it is just a comedy. Eh? It is like you are lowering people's dignity with just saying that it is just comedy. It is comedy. Comedy should remain to be comedy. Yeah, but interviews should remain to be interviews. Eh? Don't body shame someone. That is the least that you can do, body shaming a woman. That is the least you can do. You have your own preference. Unapenda kenye unataka, kama unapenda vile ni kubwa, unapenda vile ni kidogo, well and good, but don't go and mention someone's name in an interview and then call it a comedy, and you have actually took it so personal. You are using someone's reality life. That one is not comedy. Hey, that one is not comedy. Let us call a spade a spade and a big spoon a big spoon. Yes, you are always making comedy. That one we know. Yagga is a comedian. That one we know. Because most of his content is about nyash, nyash, nyash. I want to go to this country. I've seen a girl with a big nyash. Oh, the government should support me, should sponsor me to go. Oh, I want to go. That one is a true fact. Lakini pale unafika ambapo unamuita mtu ati mifupa, wewe ni mbwa, unapenda mbwa. Who is a dog? Let's start from there. Nani ni mbwa jamani? This is a human being you're calling a dog. Huyu ni msichana unamuita mbwa. Like, where on earth can you do such an interview and then go ahead say that it is a comedy? And who are these people supporting you saying that it's a comedy? Juzi juzi, there is a WhatsApp group was formed and they were calling them a Facebook mifupa mikavu. You have you and then you are again calling back, you are bringing back that incident now lively, calling it lively. That one also, like, hapo tu lazima uombe msamaha. Because these are things that have been spoken behind the bar in WhatsApp group. People have been calling them on Facebook, mifupa mikavu, she's skinny, whatever. That one is not a problem. But the fact that you can come on the camera and speak it lively in front of Obinna and even call Obinna mbwa, that one is a no. Yeah, that one is a no. We don't allow that. We cannot allow that as we are ladies. Because today you are calling that one that name. Next you'll call another person, maybe even having a disability. You'll just use a disability to be like it is a comedy. And that's why society goes ahead forgetting that there is comedy and there is something that you can joke with. Kuna vitu za kucheza nazo na kuna vitu si za kucheza nazo jamani. Usichezee maumbile ya mtu. Usichezee maumbile. Maana kuna wale ambao pia wamenenepa na wanataka wawe slender. Kuna wale wameslender, wako slender na jamani wameridhika na mili zao. Anyway guys, from me to you guys, I don't know what you think about this video. And thank you so much for 500 subscribers. We are road to 1K. And until we meet in the next one, nipe maoni yako pale chini. Let me know what you think about this video. From me to you guys. Bye bye. Mwah.